Kwetu pamenoga.
Mtaa kwa mtaa, mtaani kwetu kumenoga.
Kwa majina naitwa AARON MOYE, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mji Mpya, Mji Mpya ambayo iko kata ya Kwembe, kata ya Kwembe ambayo inajumuisha mitaa 10 ikiwemo Mji Mpya. Mji Mpya ni mtaa ambao sasa hivi unakwenda kutimiza miaka 5 kuanzia uanzishwe. Ni mtaa mpya, na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu aliweza kusaidia kwamba mimi nikawa mwenyekiti wa kwanza kabisa kuanzia mtaa huu uanzishwe, ambao ukaitwa mtaa wa Mji Mpya. Na mtaa Mji Mpya ulitokana na mtaa wa Luguruni. Mtaa wa Luguruni ni mtaa mama ambao ndio ulitokana na baada ya Luguruni sasa kuonekana ni mtaa mkubwa ambao ulikuwa unajumuisha maeneo ya Msakuzi, Luguruni yenyewe kwa maana Makondeko, lakini na Mji Mpya ikiwa kama kitongoji. Ni kwamba waliona kwamba mtaa ni mkubwa kipindi hicho, ikiwa kwamba ni wilaya nzima ya Kinondoni, wakaona mtaa Luguruni ni mkubwa, wakaweza sasa kuugawanya ukatoa mitaa mitatu, kwa maana kwamba mtaa Luguruni wenyewe, lakini kukawa kuna mtaa mwingine ambao ni Msakuzi na Mji Mpya. Kwa hiyo nilipata fursa ya kuweza kupewa ridhaa na wananchi wa Mji Mpya kuweza kuchaguliwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kama mtaa ulikuwa una changamoto nyingi kwa sababu ni mtaa mpya, mtaa mpya kwa maana hiyo kwamba unakuwa huna ofisi na vitu vingi vinakuwa kwamba unaanza. Lakini kwa sababu wananchi waliniamini na kuweza kunipa ushirikiano, tuliweza kuweka vitu kadhaa vipaumbele vyetu ambavyo ni vitu vya kawaida vipo, kwa maana kwamba tuna maji,
Mtaa kwa mtaa, mtaani kwetu kumenoga.
Kwa jina mi naitwa Nembris Molel, ni mkazi wa Kibamba Mji Mpya. Kusema kweli, sasa hivi tuna maendeleo mazuri sana katika mji wetu, kwa sababu kila mtu ameshawekewa maji, sasa hivi tumeshapimiwa ardhi, tumeshawekewa beacon. Kusema kweli maendeleo yanakuja. Tunamshukuru rais wetu na aendelee na moyo huo kusema kweli, kwa sababu sasa hivi maendeleo anayotuletea, Mungu ampe maisha marefu.
Mtaani kwetu pamenoga.
Tuna swala la barabara, tuna swala la elimu, tuna swala la afya ambalo linajumuisha sasa mambo mbalimbali ikiwemo zahanati. Ukizungumzia afya ni zahanati, mambo mengine ya usafi na kadhalika. Ukizungumzia elimu unazungumzia shule, unazungumzia kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wanapaswa kwenda shule darasa la kwanza wanaenda, lakini wale ambao wanapaswa kwenda sekondari nao wanaenda. Tanzania ambaye ningeona kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya kitu kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba inakukuta kwamba unakaa sehemu husika, kwa hiyo ile adha ambayo inawapata wengine na wewe inakupata. Kwa hiyo lazima sasa kuwe na mtu, wanasema lazima kuwe na mtu wa kufunga paka kengele. Kwa hiyo nilijitolea pamoja na vijana wengine kuhakikisha kwamba tunasogeza hilo gurudumu, na zoezi la kwanza nililofanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na structure ya barabara. Tulikuwa tuna barabara ambazo ni nyembamba. Tulianza na barabara moja ambayo inatoka Kibamba CCM kuja Mji Mpya. Ilikuwa ni nyembamba kwamba ukija ukifika sehemu lazima umsubiri mwenzako apite. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo nililiona ni kwamba tunaenda watu wanajaa wengi, sasa tunakofika itakuwa ni shida kidogo, kwa sababu kuja kumgusa mtu ambaye tayari ameshajenga barabarani inakuwa lazima umpe fidia na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo nilikaa na baadhi ya vijana, tukaweza kukaa baadhi ya viongozi ambao walikuwepo kipindi hicho Luguruni, pamoja na kwamba tulikuwa tupate sana ushirikiano kutoka kwao, tukaplani kwamba tunafanya vipi, kwa sababu kulikuwa kuna miti mingi sana barabarani, lazima ukigusa mti wa mtu lazima umpe fidia. Kwa kimsingi ilibidi nikae nikadraft barua, tukawaomba watu, tukawaambia kabisa kwamba ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo walikubali.
Mtaani kwetu pamenoga.
Unaona?
Umetoa hiyo na huyo naye anatoa kutoka hapa kwenda pale.
Toa mkono aone kama anapiga mita 1.5 si
Ndo ametoa hapa akapeleka kule kwenye huyo baba.
biko ni ile kule.
Inaanzia kwenye bikoni hapo. Na kule na nusu.
Hapo huko tena ikaenda mita 1.5 ambayo ni barabara ya mita 3. Hivi vibarabara vina au unataka
Hivi inakuwa anataka hakiki.
si hapa mita 1.5.
Tuma ujumbe wa SMS kwenda namba 0739766566. Mtaani kwetu pamenoga.
Mtaa kwa mtaa, mtaani kwetu kumenoga.
Sasa kwa sehemu zile ambazo walisema kwamba hawahitaji na watanipeleka mahakamani, niliwaambia wananchi hapana, hii hapa wamekataa. Kwa hiyo wananchi wenyewe walichukua hatua wakaing'oa, na bahati nzuri sana wale watu walikuwa wastaarabu, baadaye wakaja wakasema kweli ni maendeleo ya wananchi, kwa hiyo tuko pamoja, na tukahakikisha kwamba tumekuwa na structure ya barabara. Na kwa bahati nzuri ni kati ya mwenyekiti wa kwanza kabisa kuleta greda mtaa Mji Mpya, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa hakujawahi kupita. Kwa baada ya kuchonga miti ile ilibidi tuombe, tulichangisha kwa wananchi tukapata kiasi cha zaidi ya shilingi 550,000 nakumbuka kipindi hicho. Nafikiri na risiti nayo ambayo tulilipiaga greda 200,000 na 350,000 manispaa ya Kinondoni. Kipindi hicho tukiwa tuna diwani anaitwa Mama Kitana, kwa sababu lazima ilikuwa unatakiwa upitie kata. Tulilipia kule, na kwa bahati mbaya sana, kitu ambacho kinanisikitisha, baadhi ya viongozi huwa wanaendekeza siasa kwenye ishu ya maendeleo. Kidogo kuliingia siasa, lakini bahati nzuri kwa sababu na sisi tulikuwa active, tukaweza kufuatilia mpaka tukapata greda likapita kwa mara ya kwanza, tukawa na structure. Kwa hiyo wananchi walifurahi sana. Kwa hiyo nimejaribu kukupa hilo kwa sababu ni kitu ambacho kilinipa mimi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti, na nafikiri itatoa funzo kwa vijana wengine na watu wengine ambao wanataka kuwa viongozi wa kiserikali wa kuchaguliwa na wananchi. Lazima kuwe na kitu ambacho kinaweza kikakuonesha ni kwa nini tukuchague.
Mtaani kwetu pamenoga.
Sasa baada ya hapo, baada ya kuja kuomba ridhaa nikachaguliwa, ilikuwa ni changamoto. Sasa kama ni kijana unaingia, ni kijana ambaye nimeingia bado inaonekana ni mdogo, kwamba kijana huyu vipi? Watu unajua walikuwa wamezoea wazee. Ukija ofisini wanakuta wazee na nini, lakini kimsingi swala kubwa lilikuwa ni kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo tulikuwa tumeshaanza. Kwa nilipoingia niliendeleza swala la miundombinu, kuhakikisha kwamba miundombinu inakaa sawa sawa, pamoja na kwamba miundombinu inatakiwa services za kila mara, lakini at least hata kipindi cha mvua zile sehemu korofi zihakikishe kwamba zinapitika. Kwa kimsingi baada ya kuingia changamoto inaendeleza, na bahati nzuri niliweza kuandikia TANROADS barua ya kuomba lami. Kuna lami zile ambazo wanazigridi barabarani, wakawa wanazikusanya temboni pale, nikaomba, na bahati nzuri TANROADS wakanipa zile lami, na walinipa tani zaidi ya 100, tani 100 za lami ambayo tayari ishachakatwa. Ilikuwa ni nzuri kweli kweli. Kwa hiyo niliitisha mkutano na wananchi, nilikaa nao nikawaeleza kwamba tumepata tani kadhaa za lami, na swala kubwa lililopo hawahitaji pesa, ni swala la sisi kupeleka usafiri na wata provide grader kwa ajili ya kupakia kijiko. Wananchi walinielewa, pamoja na kwamba kuna wengine wanakuwa ni wazito, lakini ukiwa kama mwenyekiti unaingia na wewe mfukoni. Niliingia mfukoni, nilikuwa na chochote kitu, lakini na wananchi nao wakaongezea, tukatafuta fuso kubwa kwa ajili ya kupakia, tulileta na tuliselect, kwa sababu nilikuwa nina kamati ya ujenzi, na bahati nzuri mimi nilikuwa sitaki kufanya kazi mwenyewe, nimekuwa nikidecentralize madaraka, yani nashusha madaraka kwa watu. Zile kamati nahakikisha kwamba nazimanage zinafanya kazi yake vizuri. Kamati ya ujenzi, kwa tulikuwa tuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Bwana Mdede, akiwa anashirikiana na wenzake wengi ambao walikuwa wanamfuata kamati nzima kuhakikisha kwamba tunafanya hii kazi. Kwa hiyo tulishirikiana. Naposema kwamba ni mwenyekiti wa kiserikali, ni mwenyekiti wa serikali wa wananchi ambao unashirikiana na wananchi, sio ukishachaguliwa tu ukae ofisini. Kwa hiyo tulifanya hivyo kazi hiyo, tuhakikisha kwamba tuna identify maeneo yote ambayo ni korofi. Na utaona, sio kwamba nazungumza tu, nitakuonesha picha baadhi ya video ambazo zinaonesha namna gani wao wanashirikiana. Kwa hiyo tulichagua sehemu korofi zote, tukaweka ile lami.
Sehemu hasa za vilima. Tukaweka lami, tukakodisha shindilia, tukashindilia vizuri kabisa maeneo kadha wa kadha. Tulikuwa tuna eneo la Kibamba CCM kuja Mji Mpya, tulikuwa tuna eneo moja linaitwa kwa Mama Joni, tulikuwa tuna eneo moja linaitwa Kibamba Hospitali kwenye magenge ulikopita hapa, nafikiri umepita ukaona. Lakini kuna sehemu nyingine ilikuwa Masumini tuliweka. Kuna sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni kutoka kwenye mtaa wetu kwenda kwenye mtaa Mloganzila, ambako nako kulikuwa kuna mfinyanzi mkali kweli kweli, kwa naita kwa Mchape, kilima cha kwa Mchape nacho tuliweka. Nafikiri utatembea utaweza kuona namna gani ambayo tumefanya. Kwa hiyo sasa hivi hata mvua inyeshe ya namna gani, hakuna gari ambalo linalala barabarani.
Tuma ujumbe wa SMS kwenda namba 0739766566. Mtaani kwetu amenoga.
Mtaa kwa mtaa, mtaani kwetu kumenoga.
Lakini tukawa tuna changamoto moja kubwa. Mtaa wangu umezungukwa na mito kwa maana ya mabonde. Kwa hiyo sehemu zote ambazo unataka kuvuka kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni sehemu ambayo ina vivuko. Sasa changamoto ilikuwa ni kubwa kwamba aina ya vivuko ambayo na mito, mvua kubwa ikinyesha kunakuwa kuna madhara kwamba madaraja yanachukuliwa. Sasa madaraja namna gani? Ni madaraja ya wananchi ambao walitengeneza. Mtaa wa Mji Mpya una barabara kuu ambazo zimesajiliwa na TARURA. Baada ya TARURA sasa nne. Tuna barabara ya Masumini, tuna barabara ya Azimio ambayo ndio unaona inapita hapa, tuna barabara ya Kwamangi, Kibamba Kwamangi kwenda Mji Mpya, tuna barabara nyingine kuu ambayo inatoka Kibamba CCM inaungana na Masumini ambayo inaenda kutokea kwenye mtaa wa pili Mloganzila. Sasa kwenye barabara zote hizo kote kuna vivuko. Barabara ya Azimio, bahati nzuri tunashukuru tuna daraja zuri ambalo lipo safi kabisa, pita hapo utalikuta. Kwenye barabara ya Kwamangi nayo utapita, tumetengeneza daraja la wananchi. Ukipita utakuta kuna madaraja ya mbao ambayo sasa ni nguvu za wananchi pamoja na sisi kusimamia kuhakikisha kwamba tunayasimamisha. Kuna wakati mvua ikija inachukua, tunaenda tunachukua, tunashirikiana na wananchi. Na bahati nzuri baada ya kuingia, kwa sababu ilikuwa ni daraja la miguu tu, gari liweze kupita, ilibidi tuliboreshe kwa kuhakikisha kwamba tunalitengeneza vizuri na magari yakaanza kupita. Na ninashukuru sana gari yangu ndio ilianza kuzindua ile daraja kupita kuelekeza wananchi, kwa sababu wengine walikuwa bwana mbao inakuaje, lakini nilipopita na kwangu basi kwa magari madogo wakawa wanapita. Sasa tukawa tuna daraja lingine ambalo ni la Kibamba CCM tu Mji Mpya. Tunashukuru sana, kuna mwananchi mmoja ambaye alijitolea anaitwa Didas. Kwa kweli sifa zimuendee kwa sababu alijitolea, ni uzalendo, akatengeneza lile daraja kwa fedha zake, na lile daraja ametengeneza vizuri, lakini kwa juu sasa kuna mbao, hakuna slabu. Kwa hiyo lile daraja limekuwa likitusaidia sana kwa kweli. Kwa sasa swala ambalo limekuwa likitokea ni kwamba mbao zile zinachakaa, kwa hiyo inabidi ikifika wakati muhakikishe unakaa na wananchi, tunachangishana, tunatia mbao pale. Kwa mimi nashukuru Mungu kwamba baada ya kulalamika sana na ujio wa TARURA, nashukuru Mungu tumepata daraja moja ambalo linajengwa, liko under construction sasa hivi. Nafikiri na wewe kwenye kumbukumbu zako utaweza kupiga picha kuona kwamba construction inaendelea. Nashukuru mkandarasi yupo kwenye site. Nafikiri wamesema baada ya miezi 4 watakabidhi kazi.
Kwa majina naitwa Musa Ndege Michael, ni site foreman wa kampuni ya Busiko Limited. Tupo hapa tunajenga daraja ambayo ni box culvert ya seli 4. Tatizo linalosumbua, changamoto iliyopo hapa ni maji ya DAWASCO. Kila siku tunapampu maji, sasa hivi karibu mwezi mzima ni kazi ya maji tu, kuanzia asubuhi mpaka jioni maji, na kila tukiwaita kuja kuziba maji hawatekelezi. Kwa hiyo inatugharimu, inafika sehemu inatupotezea muda na gharama inazidi kuongezeka. Wito wangu ningeomba DAWASCO walifanyie maanani hili jambo, watekeleze haraka iwezekanavyo na sisi tuweze kuendelea na kazi zetu. Maana maji kama unavyoona sasa hivi yamejaa, tangia asubuhi tumekata nondo hapa. Ilikuwa tunategemea leo tuweze kusuka chuma pale chini, lakini imeshindikana kwa sababu ya maji. Na tumetoa maji mpaka sasa hivi unavyoona yameingia tena. Kwa hiyo inakuwa ni kutwa nzima ni kazi ya maji. Kwa ningeomba hiyo jambo lifanywe haraka iwezekanavyo ili na sisi tukimbizane na muda.
Kwa ni moja ya vitu ambavyo tumevipigania kwa kweli. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru pia serikali na manispaa, lakini na TARURA kwa ujumla kwa ujio wa daraja, kwa sababu sasa tutakuwa tumebaki na madaraja mawili, kwa maana daraja la Masumini na Kibamba CCM kwenda Mji Mpya, ambalo Kibamba CCM inahitaji tu slabu ya juu, na nafikiri vote hivyo tushapeleka ODC, tushapeleka TARURA, tushawaandikia na nina imani na wametuahidi kwamba watafanya. Na nafikiri sasa hivi zinapitika, zina changamoto za mitaro na kadhalika, nayo tumeziandikia tuhakikishe kwamba tunapata tuweze tukaweka kokoto na kadhalika. Kwa hiyo sasa swala la barabara ni swala mtambuka ambalo linahitaji service, lakini ndio hivyo tulivyoanza na nashukuru kwamba tunaenda vizuri.
Kipindi hiki kimeandaliwa na Matokeo Chanya. Tuma ujumbe wa SMS kwenda namba 0739766566. www.serikalizamitaa.co.tz.
Sisi ni Tanzania mpya.